Kila mtu akijiuliza mkate, lakini kabla hajasema lolote kuhusu ule mkate, yule msichana akaanza kulia, akapandwa na hasira kwa kuwa mpenzi wake amemwaibisha. Akiwa analia kwa kwikwi, akamkwida shati na kumvua tai yake, akamwagia juice, kisha akachukua ule mkate na kuutupa. Maskini yule kijana akakimbilia ule mkate na kuuokota, kisha akarudi Aitebo na kusema, "Baby, nashukuru kwa yote. Huenda umenidharau kwa kuwa nimekuletea zawadi hii ndogo kwenye siku yako muhimu kama hii, lakini ungetambua thamani ya zawadi hii usingefanya haya." Kisha akafungua ule mkate na kutoa vitu viwili alivyovificha ndani ya ule mkate. Kwanza akatoa funguo wa gari ambao alikuwa amemnunulia mpenzi wake na alitaka mkabidhi siku hiyo ya birthday. Kisha akatoa pete ya uchumba na kusema, "Nilimwomba Mungu anipe mwanamke atakayenipenda katika hali yoyote. Nilipanga leo nikuvishe pete hii kuelekea ndoto yangu ya ndoa, lakini kwa kuwa uliangalia nje, uliona mkate badala ya pete." Alikuwa analia sana yule mvulana. Thamani iliyokuwa ndani, naamini mwanamke aliyemuomba kwa Mungu bado sijampata. Nashukuru kwa yote ulionifanyia, nimekusamehe, nawe naomba unisamehe kama nimekukwaza. Kisha akachukua mkate wake huo akaondoka. Msichana akaomba msamaha, lakini ilikuwa too late. Ndugu zangu, marafiki zangu, namaanisha usidharau kitu au mtu kwa kumtizama nje. Mungu huangalii thamani ya kitu ndani, lakini mwanadamu huangalia nje. Thamani ya mtu au kitu ipo ndani na si rahisi kuonekana. Usiwe mwepesi wa kuhukumu kwa kutizama umbo la nje. Wale wanaokudharau leo na kukuona mkate, ipo siku watagundua haukuwa mkate wa kawaida. Kuna vingi vya thamani ndani yako. Wote wanaokudharau leo, ipo siku watakusalimia kwa heshima.